Sumbua kweli kweli.
Ndio.
Tukumbuke juzi kati bana,
Mm.
tukumbuke kuna nyimbo ambayo Mbosso alitoa kwenye EP yake Power, imeenda viral zaidi, imekaa on trending almost mwezi.
Mm.
Unaona, imesumbua kweli kweli. Hivyo basi ni kuna tetesi kadi ya siku zinazidi kusonga, nyimbo inazidi kuhit.
Yeah.
Kuna siku moja juzi jana nadhani posti nimeona jana mimi, ambapo waliposti wadada nani watoto wa shule wamefanya remix ya ile nyimbo ya Power, wameimbia kuhusu elimu, umeona, na wameimba vizuri kweli kweli.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yeah.
Lakini kwenye comment pale nani Baba Levo alienda ku comment akisema kwamba tupe melodi yetu. Unaona?
Mm.
Ikumbukwe siku za nyuma kuna clip ambayo ilivujishwa ya Diamond akifanyaje?
Yeah. Studio session ilikuwa.
Yes, akitoa melody ya hiyo nyimbo.
Yes.
Lakini nani Baba Levo alikuja juu akasema kwamba alivujisha akasema kwamba hii nyimbo alihusika nani?
50% ameandika Diamond.
Yes, Lukuga anamuitaga.
Lukuga.
Alihusika 50%. Umeona?
Ndio.
Sasa hicho kitu kweli hata kama ni msanii mwingine lazima tutaku kama akijahusika.
Mm.
Unaona, bora aseme muhusika. Akisema muhusika kuna jambo labda unaweza kufanyaje?
Yeah. Mm.
Sasa kusema muhusika ndo ndipo Mbosso naona kama vile Mbosso hawezi kufungiaga mambo.
Mm. Yeah.
Unaona? Alitoka hadharani mtandaoni akaongea. Akasema ukweli, mimi siwezi kuzungumzia hili swala mpaka muhusika azungumze.
Mm.
Bado amekaa kimya. Hii posti ya jana hiyo sasa na jamaa Baba Levo akaja kukandia pale akasema tupe melodi yetu. I say Mbosso ulikaa limemshika na ndipo aliandika ujumbe mkubwa sana.
Mm. Ndio.
Akasema mbona kama mnataka yani iwe vita.
Tuvunjiane heshima sasa ambapo peana ya.
Unaona manake alikuja na maneno makali ambayo yamemstua hadi bosi wake wa zamani Diamond akaamua kuingilia kati ile swala. Alipoingilia kati nadhani jana hiyo, kuna post ambayo aliandika kwenye Insta story yake, akidai ya kwamba Diamond akimshutumu Baba Levo.
Mm. Kwamba nimemkataza.
Umeona? Nimemkataza hizo mambo na kama ataendelea na hizi mambo basi itamlazimu yeye ajitenge na nani? Na Mbosso na Baba Levo maana hiyo.
Mm.
Na Mbosso alikuja juu akasema kwamba haiwezekani akajichukulia maamuzi tu nani Baba Levo kutoa tu hizo. Umeona? Na mimi siwezi kumkanya, wewe ndo wakumkanya. Umeona?
Yeah.
Kwa maana hiyo Diamond ana madaraka ya kumwambia Baba Levo acha hizo mambo. Lakini so nani? So Mbosso. Umeona? Wale wanajuana kusema kweli.
Mm.
Mbosso ameishi miaka mingi na Diamond.
Ndio.
Umeona? Kwa anamjua vizuri.
Kwamba vingine ametumwa, huyu vingine anafanya tu.
Yes. Sasa kwa leo ni kama dakika chache zilizopita hapa, Diamond ameandika kitu hapo Insta story yake. Mimi naweza nipite nacho.
Pita nacho. Mm.
Part 1 amesema hivi: nimeamua maisha ya kukaa kimya hata napokuwa na uongo wa kiasi gani unayeenezwa dhidi yangu. Hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokoe. Maana anamaanisha msinichokoze.
Yes, kwa maana ya kuchokozwa.
Kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wa tasnia mmoja mmoja kunizidi mimi. Kuanzia wenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu. Kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaoomba misaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa, kutengenezewa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ili hali mimi ndio nawasaidia wao. Part 2 akaandika kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara, naamwaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muonekane nyie ndio wema. Nyie ndio mnao roho nzuri, mimi ndio mbaya. Nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii, watu wenu wavijue. Hiyo ni part 2. Nadhani
Ameeleza vizuri sana na pengine
Diamond amefunguka vitu vingi sana kaka.
kwa sababu kuna namna, lakini kwa namna ambavyo nimetazama mimi ni kwamba yeye ameishi kwenye ile familia Mbosso na anaelewa vitu gani Baba Levo huwa anatoka public na kuvizungumza. Of course ni vitu ambavyo pengine yeye kwa namna ya kipekee anaelewa kwamba asingeweza tu kutoka akazungumza, bali kuna namna ametumwa, si ndivyo?
Na ndio naomba nimalizie kitu. Yeah. Amesema kwamba umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya kupromote logo ya Khan Music, tarehe ya ku release EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ifanye vizuri. Leo ukasema na kuonea wivu, yani nilikuwa na busara ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa, au na kuonea gere, yani kwa hiti hiti ipi labda unayofikiri wewe ulio hiti kuliko Komasava wa Inama, Babalao, Number 1, JJ African Beauty na kadhalika. Sema achana na mabongo flavor ya kina Mbagala, ukimuona Zuena Skomi yenye maviewers ya mpaka milioni 70 YouTube, makorabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy na kadhalika. Yani ni kuonee wivu kwa kipi labda ambacho mimi nakitamani kwako? Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana. Jifunze kuijua dunia na watu wake. Jifunze kujua wanafiki na watu reli kwenye maisha. Umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100. Nilikuwa na kudai milioni 323,250,000 ya kukukopesha toka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia nikakuambia mdogo wangu, huu ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Then unasema na kuonea wewe. Kisa kitu gani ase? EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwangu kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa. Naishia kugawa nyimbo na kuwaandikia watu. Au wivu wa nini labda power, au wivu wa nini labda power, ameuliza. Power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power si tulifanya ukiwa ushatoka lebo Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio, si ningejikausha tu. But niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanye vizuri na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power
Unajua hapa amezungumza vitu vingi sana, lakini ukitazama namna ambavyo amezungumza, amejaribu naye kuexpose kuonyesha namna ambavyo yeye labda hahusiki kwenye huo mchongo ambao unaendelea, lakini nimeona mambo yameshafika mbali ase.
ase ni kwanza ni mambo ni mengi unajua mzee, ni mengi sana mpaka mwenyewe nashindwa tu niongee nini.
Ya, na mambo yameshafika mbali. Na muda unazidi kututupa mkono bwana, chambuzi la Chane. Bwana, hii ilikuwa ni Touchline na chambuzi la Chane alikuwepo hapa na kutupitisha katika yale ambayo yamegonga vichwa vya habari katika anga mbalimbali za burudani, kwa maana katika michezo, lakini pia anga za burudani. Tumetazama michezo hapa tukagundua kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea, ikiwemo ile hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars ambao wanakwenda kuchuana vikali dhidi ya Morocco, lakini sakata zima la Diamond Platnumz dhidi ya kijana wake Mbosso Khan Mshedede. Katikati hapo yuko mzee Baba Levo ambao yeye ndo ametibua kila kitu. Lakini ujumbe wako ni muhimu. Nimekuona Rick Music usema napenda sana hiki kipindi. Wills Media anatukubali hapa studio pamoja na Abdallah Kaitwana naye yuko nami hapa. Hii ni Hapa na Pale na mimi naitwa Rashid Mchome the Heavyweight Champion. Nilikuwa na Zulfa Omar hapa, lakini pia Chambuzi la Chane alihusika hapa kwenye namna ya kipekee kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumekipanga. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment, lakini ujumbe wako ni muhimu vile vile. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, kote tunafahamika @Nakivona Media. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nyuma ya kamera ni fundi picha, lakini pia alikuwepo technical director Wills Namo Shot, naye akahakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Nixon Alanus Mageni, kiungo mwenye uwezo wa kupiga pasi za masafa, naye alihusika vile vile. Mimi naitwa Rashid Mchome, asante.